Ilikuwa ikijitayarisha kwa uteuzi wa viongozi. Ni wakati huo ambapo wizara nyingine ilimkumba Sagilu. Alikuwa akipoteza umaarufu wake. Akasalia benki tu ya wale waliokuwa na uhitaji wa pesa. Mwanawe aliyeitwa Mashauri alikuwa mtaalamu aliyesomea taaluma ya usanifu majengo ughaibuni. Baada ya kuhitimu, alirejea nchini. Mtemi akamwajiri kama mtaalamu mkuu wa usanifu majengo jijini Taria. Huyu ndiye aliyesimamia ujenzi wa majengo yote ya mji. Alikuwa na uwezo pia wa kuamuru ubomoaji wa majengo yaliyojengwa kwa njia isiyo salama. Hata majengo yasiyojengwa kwa njia halali yaliporomoshwa chini. Hivyo, kwa mpigo wa kalamu yake tu, majengo makubwa ya kifahari yaliangushwa mara moja. Mashauri alikuwa amemposa binti mmoja hapo mjini kwa jina Cheiya. Vijana hawa walipendana kama ulimi na mate. Mashauri alimvisha mpenziwe pete ya uchumba hata kumtambulisha kwa wazazi wake. Sagilu alimpenda sana Cheiya. Aghalabu alimwalika nyumbani au hata kuzuru majengo yake ya biashara yaliyokuwa yametapakaa mjini. Cheiya alikuwa amefuzu katika taaluma ya uuguzi na kuajiriwa katika zahanati moja mjini humo. Hapo ndipo alipokutana na Mashauri wakawa marafiki. Cheiya alikuwa yatima kwani wazazi wake wote walikuwa wamefariki katika ajali ya gari. Akasalia kuwa yeye pekee. Alilelewa katika makao ya mayatima, akasomeshwa na kuhitimu akiwa huko. Sasa aliweza angalau kujisimamia mwenyewe kwa vile alilelewa katika makao ya wasio kwao. Hakubahatika kuwa na pesa. Hakuweza hata kununua chochote alichohitaji. Mahitaji yake yote yaligharamiwa na makao hayo. Cheiya alipohitimu na kupata ajira iliyomhakikishia kuwa pesa zake mwenyewe, alibadili mkondo wa maisha. Alianza kuishi maisha yasiyolingana na kipato chake. Akaanza kutamani vitu asivyoweza kugharimia. Alipobahatika kujenga usuhuba na Mashauri, alijua angeupiga teke uhitaji. Mashauri alimkodishia nyumba moja nzuri mtaani Majuu hata kumnunulia gari. Cheiya alianza kuishi maisha ya starehe. Akaabudu pesa kuliko Mungu wake. Kila alichotaka, Mashauri alimpa. Sagilu alianza kumchukua na kumtambulisha kwa marafiki zake. Lakini ajabu ni kwamba hakutaka kuwaambia Cheiya alikuwa nani kwake. Haya kidogo yalimtia msichana huyu wasiwasi. Hata hivyo, hakuhisi vibaya kwani alimchukua Sagilu kama baba mkwe wake. Aghalabu, Cheiya alikuwa akimfahamisha Mashauri kila alipoandamana na babake kwenda kuzuru mji. Mashauri hakujali sana. Alielewa kwamba babake aliinukia kumpenda Cheiya kama mwanawe. Alimpenda kama binti ambaye hakujaaliwa kupata. Sagilu alimnunulia Cheiya zawadi za bei ghali kila alipokutana naye. Haya yakamtia Cheiya katika utashi mkubwa wa pesa. Alijiona kama aliyeangukiwa na nyota ya jaa. Mashauri na babake walimkunjulia mikono iliyosaki pesa kuliko alizohitaji. Cheiya akawa akikimbilia na kutumia pesa hizo mithili ya ndege aendaye haraka kukimbilia punje za mpunga. Mkewe Sagilu pia hakumtilia shaka mumewe kuandamana na Cheiya kila mara. Ingawa kwa hakika alimjua Sagilu kuwa na macho ya nje.
Mazoea hayo ya kumiminiwa zawadi na kupewa pesa mara kwa mara yalimchelewesha Cheiya. Mwishowe akawa hajali Sagilu alipomkaribisha hotelini kwa mazungumzo ya faragha. Siku moja, Ngoswe mwanawe Mtemi alimkabili Mashauri akamsaili kuhusu uhusiano wa babake na Cheiya. Vijana hawa walikuwa marafiki hasa baada ya kusoma katika shule moja tangu utotoni. Kaa rada, kaka, siku hizi huwezi kumwamini mtu hata akawa babako, Ngoswe alimwambia. Sasa ni maneno gani hayo unaniambia mazee? Cheiya yuko huru na mke wake. Shida iko wapi yake? Alitaka Mashauri huku akicheka. Aisee, wajua nimewaona wapi leo? Katika hoteli ya Satan. Wameshikana mikono kwa njia ambayo imenifanya nimtafute. Ngoswe alimweleza. Acha stori bwana, mbona leo unataka kunijaribu? Kwani una nini? Mashauri alisema. Nakuona hunielewi. Open your eyes, my brother. Hebu mpigie simu sasa ili ujue yuko wapi kama unaona ni mzaha. Sasa uso wa Ngoswe ulibadilika, akavaa uso wa tahadhari, uso ambao kidogo ulimtia Mashauri shaka. Unamshuku mpenzi wangu na ama kweli naona leo unaota mchana au umeonja kitu na jua kali hili, umesahau saa za pombe. Mashauri alitamka japo alihisi maneno haya yasemwe tu, ingawa yalipigana na nafsi yake. Kisha akasita kidogo na kuchomoa simu mfukoni. Alimtazama Ngoswe na kumpigia Cheiya. Simu ilikirizwa kwa muda, haikujibiwa. Aliikata na kuibofya tena. Cheiya alipokea simu. Alimfahamisha kuwa yuko kazini anahudumia wagonjwa. Kisha alikata simu. Uongo wako huo, Cheiya yuko kazini mazee. Kwani wewe uliwaona saa ngapi? Aliuliza Mashauri. Aka, nusu saa iliyopita kitambo nifike hapa. Pengine ulimwona. Wajua dada anapenda. Mashauri alitamka, lakini Ngoswe akamkatiza na kusema, inuka twende, nakwambia inuka twende Satan, kama wadhani naota. Twende ukajionee mwenyewe. Ngoswe alitamka na kumshika Mashauri mkono. Alimkokota hadi garini kama mtoto mdogo. Aliendesha gari kwa kasi hadi hotelini. Walipokuwa wakiegesha gari, Mashauri aliona gari la babake limeegeshwa mahali hapo. Alijua babake yumo ndani. Alianza kuhisi vibaya. Alimtazama mwenzake akamwambia, wajua sipendi kumfuata mzee wangu kiasi hiki. Je, kama aliye naye huko si Cheiya wadhani atanichukulia vipi? Kwamba nimeanza kumwinda ili nikamtaarifu mama. Ngoswe alicheka taratibu kisha akamwambia, kasubiri katika sehemu ya mapokezi. Utamwona mzee wako akitoka akiwa na Cheiya. Kama huniamini sasa, basi utaniamini baadaye. Subiri hapa tu. Ngoswe aliingia ndani ya gari na kuondoka kwa kasi. Mashauri alisalia kuduaa pale. Aliona kochi kubwa pahali hapo akajipweteka pwete. Alikuwa mwingi wa mawazo. Ni mchezo gani huu ambao Ngoswe anamchezea? Babangu mzazi anaweza kweli kuwa na makururu kiasi hiki? Mimi bado sijaamini, lakini nitasubiri tu kuyaona maangufu hayo. Aliagiza bilauri ya maji ya sharubati. Aliyanywa taratibu huku macho yameangazia kwenye ngazi ya kwenda nyumbani. Kila mara yule Pokea wageni alimtupia jicho. Mashauri hakupenda jinsi alivyomtazama, lakini hakuwa na budi ila kungoja. Alimaliza kinywaji kile. Akrabu za saa iliyotundikwa ukutani zilitangaza saa 10 jioni. Aliagiza kinywaji kingine. Sasa alikigugumia kwa pupa huku kichwa kikimwanga kwa wingi wa mawazo. Alimtazama yule mhudumu, akamwona bado anamtazama kwa njia isiyompendeza. Ilipotimia saa 10:30, Mashauri aliona asiyotaka katu kuyaona. Alimwona babake akishuka kutoka orofa ya juu, mkononi amemshika Cheiya kama mkoba. Wawili hao walishuka ngazi taratibu, walikumbatiana na kunong'onezana maneno ambayo ni wao tu waliofahamu. Mara wasimame kwenye ngazi wacheke, mara wapigane papaja. Mashauri alisimama huku akisononeka moyo. Aliwatumbulia macho kama aliyemwona ibilisi na mkewe. Mashauri alitembea taratibu hadi kuwafikia. Aliendelea kuwakondolea macho. Kinywa chake kilikuwa kikavu, kikakosa kutoa neno hata moja. Waliinua vichwa kumtazama. Cheiya aliwaachilia mzee huyo, akampita Mashauri mbio na kumpiga kumbo karibu amwangushe. Alimwaga naye na kutokomea bila kutamka neno. Alimsikia Mashauri akimuuliza, "Hapa ndiyo kazini? Nijibu wewe Kiokote, hapa ndiyo kazini?" Mashauri akamgeukia mzazi wake. "Jinsi nilivyokuheshimu baba, leo wanila kivuli? Kazi zote unazonituma kukufanyia malipo ni haya? No, no, siyo hivyo unavyofikiria. Listen, son." Sagilu alijaribu kumweleza lakini Mashauri hakutaka kabisa kumsikiliza. Alimwambia, kuanzia leo mimi sikutambui kama mzazi wangu tena. Kama ni urithi wako, mpelekee Cheiya mkaishi naye. Don't call me your son ever again.
Tufike pale, tufike pale.